Uchumi wa wananchi wa Kilindi unaathirika. Ni kweli magari haya yanalipa kodi, lakini sisi kama wilaya ya Kilindi tunaathirika kwa sababu barabara zetu ni mbovu kama zinavyoonekana, lakini gari hizi ni nyingi sana na zinabeba material ya kupeleka viwandani. Kwa hiyo nadhani mkoa watusaidie sasa kutupa kipaumbele au fungu maalum la kukarabati hizi barabara moja kwa moja.
Inaongozwa na mama yetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, haikai kimya wakati Watanzania wanapokabiliana na shida hizi. Kwa hivyo juhudi kubwa zimechukuliwa, miundombinu ya barabara inaendelea kuboreshwa, angalau tupunguze ile shida. Barabara yetu hiyo ya Handeni kuja Songe inarekebishwa, kazi inaendelea, mkandarasi wako barabarani, hata ile barabara ya kutoka kule Negero kwa Ruguru kuja huku. Yaani kero ziko nyingi sana, na wamesema hata wenyewe wanakiri kwamba bajeti ni ndogo, uhitaji ni mkubwa. Lakini hizo kesi ya Negero, hicho kivuko hicho, daraja la kutoka Negero kwenda Lukole kwa Fumbili mpaka Vunila, na hiki kivuko cha Mgera kwa kweli kimekuwa sasa ni cha siku nyingi.
Jabu Mrisho ni mkazi wa kijiji cha Mgera. Hapa tulipo tuko darajani. Tunaposema darajani, hiki ni kivuko kikuu ambacho kinakwenda kuelekea kwenye taasisi zote. Kukatika kwa daraja hili limekwenda kuleta shida moja kubwa sana, na hata sasa hivi tunategemea kufunga shule, kwa maana watoto wadogo ambao ni wa chekechea la kwanza, la pili hadi la watatu tunapata shaka wanapokwenda kupita katika daraja hili. Haliko vizuri, liko kwenye hali ya
Juzi hata sisi tumekwenda pale kukagua pale, ni hatari tupu, kwa sababu dhamira ya Rais Samia ni kupunguza kero kwa Watanzania. Pale taasisi zote, kwa mfano Mgera, zote taasisi za serikali zote ziko ile ng'ambo ya pili kwa sekondari, shule ya msingi, mahakama, zahanati. Kwa hiyo pale ni landlocked, muombe sana kule, lakini mnapofika mahala mnakwama, tuambieni na sisi tupeleke kilio hiki tukaongeze nguvu kwenye wizara zenu hizo ambazo zinatoa fedha, wizara za kisekta, kwa sababu ni kweli huwezi ukalinganisha bajeti ya Kilindi ikafanana na halmashauri zingine au wilaya zingine ambazo miundo yao haina makorongo mazito kama haya ya Kilindi. Kilindi barabara zetu zina makorongo sana, mabonde sana, jambo dogo mafuriko, maji yanajaa, watu hawezi kupita. Kwa hiyo mnapofika mahala nyie mkaona kwamba mnakwama, na sisi tuambieni, tukasukume, tuongeze nguvu. Sisi tupo, mbunge yupo, chama chetu kipo, tunaweza tukaungana tukaongeza nguvu, tupunguze hizi kero na vilio vya hawa wana Kilindi.
Hizi mvua kwa kweli zimekuwa zina changamoto kubwa sana upande wetu, hasa wa miundombinu. Nimekuwa binafsi yangu ninapokea simu nyingi sana kutoka kwa waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji pamoja na wananchi kutoka kwenye maeneo mbalimbali kutokana na hali ya miundombinu yetu ilivyo.
Kwamba serikali inajitahidi kutengeneza barabara. Wana magari yetu haya yanayokuja yanachukua kokoto, yanachukua mawe kwa ajili ya kutengeneza kupeleka viwandani. Tunaomba sasa mkoa watupe upendeleo wa kutengeneza hizo barabara, kwa sababu pamoja na kutengeneza, lakini hapo magari makubwa sana kama yanavyoonekana ya meneja wa TANROADS mkoani ahakikishe kwamba hii njia ya Kilindi sasa waipe upendeleo.
Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana kuendelea kurudisha hali ya miundombinu kwenye maeneo haya. Nafikiri sisi sote tutakuwa ni mashahidi, kama kusingekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, inawezekana hata leo kukaa kwenye kikao hiki cha baraza ilikuwa ni mtihani kutokana na kupitika kwa barabara zetu, ingekuwa ni changamoto kubwa.
Katika kikao hicho cha baraza pia alifafanua kuhusu masuala ya mipaka. Hali kadhalika pia waligusia masuala ya upatikanaji wa maji katika shule ya sekondari Mkindi, nalo akalisemea na kusema.
Ya sekondari Mkindi pale kuna kisima kimoja ambacho tumekwisha chimba na kisima kile kinatoa maji. Changamoto tu iliyotokea pale ni shida ya pampu. Tulishafanya mawasiliano na mwalimu wa sekondari pale, lakini pia pamoja na mkurugenzi, ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia shuleni pale kuweza kupata maji muda wote.
Vyote ambavyo vilikuwa havina mipaka, mipaka itakuwa imepimwa na mipaka itaidhinishwa na tutapata ramani ambazo zitakuwa zinaidhinisha mipaka ya.
Ni kikao cha bajeti ya mwaka 2024/25 kilichofanyika wilayani Kilindi. Nikiripoti kutoka Kilindi, mimi ni Mdwe Mkalo au Blai wa Handeni Digital TV.